Tunaondoka twende.
Ujinga sitaki, hebu niache.
Aina hii ya vijana wana mchango mdogo sana katika taifa.
Naam, hali gani mtazamaji wa Mapungo au Matombolonyo au Lupyana Classic, moja kwa moja tuko live bila chenga na mtazamaji, bila shaka ubuheri wa afya, umetulia zako hapo, mshenzi mkubwa, na mimi niko live na kukaribisha katika ripoti hizi moja kwa moja, tuko live bila chenga. Nimeweza kufika hapa katika hichi kijiji kwa ajili ya kumtafuta yule binti ambaye ni mshenzi, Mama Gwantwa yule ambaye ametoka Mbeya amekuja huku, na kameramani onyesha hiyo buti jinsi ilivyoweza kupoa hapo kwa ajili ya kwenda kumtegua mtu taya leo, naenda kumnasa aweze kurudi Mbeya. Na nikuibie tu siri, nimeweza kuchangamka na nikuibie tu siri na nimependeza baada ya kufika eneo hili. Basi kijiji kizima wote wake za watu wameanza kunililia, wamenipenda, wakasema kiufupi wamependa tu suti yangu jinsi ambavyo niko bomba na muonekano mzima wa suti wameuelewa, wakasema bwana we uko uchega, yani uko bomba, uko okay. Kwa hiyo wakasema kila mmoja anaweza kwenda kuangalia kama nyumbani kwake ana binti basi waweze kunipatia, lakini nimewakatalia nikasema serikali wamesema wananiletea binti kutoka Njombe huko waweze kunitunuku ili kusudi ikifika usiku mimi kama ripota wa serikali ambaye nakagua mambo ya kishenzi kishenzi, ili kusudi usiku mimi nakuwa nafanya mambo fulani fulani ili nisikae hivi. Kwa hiyo mtazamaji, tuko live na mimi ndo ripota wako ambaye niko live na siogope lolote. Mtazamaji, onyesha kameramani ili nipate hasira. Piga kwenzi kameramani, piga kwenzi ni namna hiyo, nimepata hasira moja moja, niko live. Onyesha kameramani, tunaondoka sasa. Angalia kijiji hiki ambako huyu mshenzi huyu nani Mama Gwantu amekuja kujificha huku, alijua hatuwezi kumkamata. Sasa mimi kama ripota wa serikali nimeelezwa kwamba ni vigumu msanii kutoka sehemu nyingine kuja sehemu nyingine. Mama Gwantu kamekuwa kachizi, kametoka Mbeya kule, kamekimbia kule kufanya kazi, kamekuja kukimbia Dar es Salaam. Dar es Salaam maisha yamekashinda, kamekuja kujificha huku pwani. Onyesha minazi hiyo, onyesha minazi hiyo. Kameramani, onyesha tu, usiogope. Pia tukianza kupigwa hapa unakimbia, unachanganya makalio yako hayo ili kusudi tusiweze kukamatwa hapo. Onyesha, angalia sasa. Wananchi ni hao ambao wameweza kushuhudia na wameweza kunipenda baada ya kufika. Wote hao wameweza kunifurahikia au kufurahika mimi baada ya kufika hapa. Onyesha Mama Gwantu mwenyewe huyo hapo kinapika. Angalia kimeshindia uji tangu juzi. Kina hapo kilipo kimekula uji wa maembe na hapo kilipo hadi tumbo linauma. Angalia maisha ni magumu. Maisha ni magumu, kimekimbia Mbeya kimekuja kujificha hapa. Maisha gani haya? Huyu ni mshenzi mkubwa. Angalia mtazamaji, angalia ninapopita kwa kishindo kweli kweli. Angalia nimefika hapa. Watu kwanza wamenipenda kweli kweli. Watu wamenichekea, wamesema kama kuna binti mtaa huu atanipatia. Na kizuri kilichopendeza ni suti hiyo. Angalia suti hiyo, watu ndo wameipendezewa nayo, ndo wakasema wanaweza kunitunuku binti, au kama sio binti hadi wake za watu wote wameweza kunipenda. Na ona kameramani, duka hilo la Mama Gwantwa. Jamani za saizi Kwema, eh?
Salama. Kwema.
Unaitwa nani?
Asia.
Umeona, amesema anaitwa Shabani, ni huyo binti anasema aliweza kupewa jina la kiume.
Wewe, naomba usinitafute tena, usiniweke maiki, nitakuja na kikamera chenu hicho. Naomba mniache. Unasikia? Ripota, nimekuona unavyovifanya mtandaoni, sitaki ujinga, sitaki usenge ripota. Umesikia? Naomba usinifuatilie unapofanyia usenge hao mitandaoni, usizanie na mimi.
Haya, basi naongea tu nao, naondoka zangu, wewe nenda.
Naomba usinichukulie poa.
Sawa sawa, nimekuelewa. Wewe nenda.
Kameramani, kwani makini na hiyo kamera yenu, umesikia? Endeleeni, sitaki usenge. Mimi nimekuona ulivyovifanya mtandaoni, nimekuchukulia poa.
Basi nisamehe.
Umeona mtazamaji, huyo ni Mama Gwantwa mwenyewe ambaye serikali wameniagiza ni marufuku ma content creator kuibiana location na kucopy content. Sasa huyu mimi location ya kwangu huku vijijini, na yeye amekuja huku ili aweze mimi nionekane mimi ni takataka na nionekane mimi mshenzi. Sasa ngoja niongee na wananchi hawa ili jambo wanalionaje, na umeona wamejaribu kueleza kwa kina hapo kwamba kinachonifanya mimi ni wake ni suti hiyo, na hiyo suti pamoja na hicho kiatu. Hicho kiatu ndo kimewapendeza mabinti wengi, mabinti wengi wameweza kuvutiwa na hicho kiatu. Ni ngozi hao mtazamaji tunaongea nao uko bomba dada. Unaitwa nani? Basi mimi naitwa Ripota au Masambungo au Matombolonyo. Nimekuja huku kutafuta ndoa yenye mgogoro au binti yote ambaye ameachika niweze kumuoa kwa sababu nina changamoto, nina ngili, naweza nikapata.
Sijajua.
Umeona, amesema huyu dada huwa anauza nyama za punda na hapa ndo alikuwa amekuja kujinadi na kutafuta wateja. Kwa hiyo nyama za punda ukitaka unampata kwa bwana mkubwa. Bana vipi hali kaka? Shwari, umetulia?
Mm.
Maisha anasemaje bana?
Kama kawa.
Unachezea chezea simu kidogo.
Mm.
Umeona, amesema sio simu ni ya mkopo na sio muda inafungiwa kwa sababu hela ya kukopea hiyo simu alichukua nazi akauza, na nazi hizo zilikuwa za wizi na aliweza kwenda kuuza na hizo nazi ulimuibia nani?
Nilimwambia
Amesema majirani zake kwa sababu wana kiburi, wakapanda kwenye minazi usiku akawaibia, ndipo akapata hela ya kukopa simu. Na aliyeibiwa nazi ni huyu, na ndo maana analia. Umeona analia kweli kweli. Bwana huyu bwana mkubwa ana muda gani tangu aanze wizi?
Miaka 2.
Miaka 2. Umeona, amesema sio yeye tu, ni yeye na yeye pia ni mwizi, huwa wanasaidiana kuiba, wanasema wao ni majizi. Na mtu kama anataka kuwasumbua, labda mnaiba nazi akaja kuwakuta, huwa mnafanyaje? Wanamchoma kisu pamoja na maji ya moto, wanatembea nayo kwenye ita, wanamnywesha maji ya moto. Kama mwanaume mnamfanyaje? Wanakata kengele zake kwichu, alafu wanamtelekeza hapo hapo. E bana, hii kazi mnaendelea au mtaachana nayo?
Tunaachana nayo.
Mnaachana nayo. Amesema hawezi kuacha leo kwa sababu kinachowafanya hivyo waendelee kuendelea na hiyo kazi ni bange. Bange. Kwa nini mnavuta bange?
Nzuri.
Nzuri. Umeona, amesema imeweza kuwazuru lakini hawawezi kuacha. Na basi moja kwa moja naendelea kukuripotia maisha ndo ya Mama Gwantwa tangu atoke mkoani Mbeya, amekuja amefilisika, ameanza kujifanya yeye anaduka, amekuja huku kijijini. Jamani, maisha haya wasanii msiigize. Angalia sasa maisha kama vile zika kashenzi kakubwa kamesema, oh, nakuonya usije ukafanya. Ni ngumu mimi kunionya. Angalia ni mshenzi mkubwa, angalia kama Magwantwa aka hapa, mimi siwezi kumsingizia huyu hapa. Maisha yake yamekuwa hovyo hovyo, ameharibikiwa na maisha, kametoka kule kamekimbia, kamewatelekeza akina Msakatonge, kalikuwa kama siaka na gauni lake hilo. Mimi siwezi kuwadanganya. Sasa mtazamaji, kameramani piga kwanza nipate hasira nikamkamate. Ehe, na moja kwa moja nimeshapata hasira, niko live na nimeshapata hasira. Sasa naenda kumkamata mtuhumiwa, tunaenda polisi. Mama Gwantwa sogea huku, muda wa polisi umefika. Tuna
Mimi mwenyewe chizi kama wewe. Unasikia? Yaani kama wewe chizi nusu, mimi chizi kilo 1.5, unaelewa? Kwa hiyo wewe kwangu ni nusu, mimi ni kilo. Tafuta simu yenu.
Tumwache au tuondoke? Tuondoke? Hamna, tunaenda. Mtazamaji, sasa angalia, nilikuwa najaribu kama kumuogopa lakini niko ngangari na ngoja niweke mkwiji vizuri. Baada ya hapo mtuhumiwa tunaanza kuondoka naye. Ehe, ngoja niweke vitu pembeni na moja kwa moja. Ehe, atataka kukimbia, we huwezi kukimbia, we ni ngumu. Bana, sogea hapa, usianze kutusumbua. Sogea hapa tuondoke zetu bana polisi, kwa sababu we ni ngumu. Kameramani rudi nyuma, damu zitaenda kukumwagikia sasa hivi. Mama Gwantwa mwenyewe aliangalia, limekuwa lioga, halina hata cha kufanya. Haya, Magwanto bana, tunaondoka. Twende. Kamera. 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 Naomba nisamehe. Naomba nisamehe, naomba nisamehe. Sawa sawa. Naomba nisamehe. Mimi ni msanii. Naomba nisamehe Magwanto, naomba nisamehe.
Zima huo takataka hiyo, zima.
Mimi ni msanii, mimi ni msanii Magwantwa. Kwani unashindwa kunielewa? Mimi ni msanii na wewe ni msanii. Hii ni content, ni content, ni content tu, ni content tu Magwantwa, naomba niseme.
Utanijiaje na kamera mi hapo?
Content, content tu.
Oya. Mi mwenyewe kichaa.
Najua Magwantwa. Hii ni content tu. Yaani ndio maana nimekuja hapa tu shoot content hata fupi sana. Yaani tuzungumze, tunazungumza kawaida.
Content gani unakuja kuniaibisha mimi hapa?
Naomba, ndio maana nimesemaje, naomba nisamehe, wewe ni msanii na mimi ni msanii. Content fupi sana tu. Yaani nilikuwa nimekuja kutafuta tu content, sio kukuzalilisha.
Acha usenge bwana.
Naomba nisamehe, naomba nisamehe. Naomba nisamehe. Tuzungumze hata sasa hivi sizungumzi ujinga tena. Siwezi kuzungumza ujinga kweli.
Acha upumbavu. Hapo ni blaza yangu, afu nilikuwa nakuheshimu, lakini mwisho wa siku unaanza kuzingua, unaelewa?
Kweli. Hamna, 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 hamna. Siwezi kuzingua tena. Kweli siwezi kuzingua. Sasa hivi hapa nakuhoji kawaida kabisa na mambo mengine kweli kabisa. Kameramani simama kwa huko. Njoo mwanangu, njoo tuzungumze. Sikuzingui tena. Wallahi sikuzingui. Mtazamaji, samahani, naomba niangalie huku kama mgongoni huku kumevimba. Jamani, huko mgongoni angalia. Huku mgongoni huku hakujavimba huku. Basi naomba nifungue tena kipindi upya alafu. Na mtazamaji, mimi mtangazaji wako Benjamin Mzinga, niko hapa na kuripotia matukio hayo, na mimi ni mwandishi wa habari ambaye naripoti mambo ambayo hayatakiwi kufaa katika jamii. Kwa hiyo niko hapa na kuripotia mambo hapa kwa Mama Gwantwa, na huyu ni msanii ambaye yuko bomba, yani yuko Shega kutoka nchi jijini Mbeya. Kwa hiyo tunaenda kupiga naye story kidogo. Kameramani sogea tu, sasa hivi siwezi kumkorofisha. Bana, jamani, watu wa Nyakyusa, watu wa Mbeya, hamna dogo walai tena, haki ya Mungu. Yaani ndo mmemtuma Magwantwa aniue. Bana, kumbe ulikuwa unanisubiri kwa hamu eh.
Mimi upumbavu wa spendi.
Noma sana. Bana, kwanza niombe radhi na niombe msamaha kwenye kile ambacho nimekifanya. Huenda nimekuchafua kwenye mitandao, nimeongea uongo labda kwamba Magwantwa amefilisika, amefanya nini, imepelekea mpaka mimi na wewe kugombana kama hivi, lakini naomba haya yaishie hapa hapa, tusije tukaendelea bifu mimi na wewe, kwa sababu mimi na wewe tumetoka mbali bwana. Tangu jamani, kama mlikuwa mjui, huyu binti ndo alienda kunirekodi kwenye ile content na Chief Godlove nilivyoenda mkoani Mbeya. Ndo huyu binti alienda kuwa kameramani wangu. Kwa hiyo big up sana kwake, nikasema ni mchallenge kidogo, najua mdogo wetu anapambana, anajitafuta na nini, vitu kama hivyo na vitu vingine tutaenda kuzungumza hapa hapa. Eh bana, mambo wanasemaje lakini?
Mambo good tu.
Fresh eh?
Fresh.
Na kwanza hongera, tunaona umetoka jijini Mbeya umekuja Dar es Salaam, na hongera, lakini pia karibu sana.
Asante.
Okay, tukianzia hapa tuko tuna muda mchache sana, lakini kiufupi sana tumemzoea Mama Gwantwa akiwa na Msakatonge, ndo tunajua kabisa huyu ni Mama Gwantwa, na wewe watu wanakujua kama Mama Gwantwa. Umetoka kwa Msakatonge, upo Dar es Salaam, Msakatonge yupo jijini Mbeya. Sasa
Kwanza hilo jina, yani sema Baba Gwantwa ili mashabiki zangu wakuelewa namuongelea nani. Maana Msakatonge anafahamika kuni Msakatonge, Baba Gwantwa anafahamika kuni sekta yake ya ubaba Gwantwa.
Yeah, okay.
Kwa ungemtaja Baba Gwantwa ingekuwa vizuri.
Noma zaidi. Ehe, tumeona Baba Gwantwa amemwacha Mbeya akiwa na wasanii wengine, Mama Gwantwa upo huku, na content yenu iliyokuwa kubwa na iliyokupeleka wewe mjini ni ile ya Mama Gwantwa na Baba Gwantwa. Kwanza kitu gani kinaendelea? Tunakuona wewe Dar es Salaam, alafu Baba Gwantwa yupo Mbeya. Kitu gani kinachoendelea? Nyinyi umbali wenu na muda kidogo hamjafanya kazi yoyote.
Kwanza mimi Baba Gwantwa ni kakaangu.
Okay.
Tena kakaangu sio kakaangu yani wa kuonja, ni kakaangu ambaye namkubali sana, ni familia. Lakini kuna maisha tusikalili kwamba bila mtu fulani mimi siwezi kufanya kitu fulani. Yule ana familia, mimi na familia. Kwa hiyo kuna kipindi inatakiwa mtu ubadilishe mazingira. Kwa hiyo mimi niliona kama Dar ni sehemu ambayo naweza nikawa nimetoka nyumbani nimekuja Dar kune kuaswa. Nyumbani huwezi, kwanza nabii akubaliki kwao.
Okay.
Japo kuwa wapo wanaonikubali, lakini nyumbani vita zinakuwa ni nyingi. Kwa hiyo ndo nimeona nije Dar nikomae, na sijaja Dar kwa kulabisha tu kwamba nimenyenyuka tu Mbeya. Nimekuja nilituliza ubongo wangu, nikatuliza akili yangu, nikasema sasa naenda kupambana Dar. Kwa hiyo sijaona changamoto yoyote kwamba Dar kuna kitu kitanishinda.
Au mimi nikiwa mbali na Baba Gwantwa saizi nikapiga contact kama mnavyoona Baba Gwantwa kazi zinaenda na mimi naendelea kupambana. Kwa mashabiki watakipokea kile kitu ambacho ndakifanya, ambaye hata kipokea hata kielewa hiyo ya kwake, ambao watakielewa watakielewa na wataendelea kunifuatilia.
Kwa maana hiyo content ile ya Mama Gwantwa na Baba Gwantwa tunaweza tukasema imekufa.
Haiwezi.
Yani hamwezi kushuti tena content kwa maana ya kwamba umeondoka kwa Baba Gwantwa na haufanyi naye kazi tena au ni nini? Manake watazamaji wanatamani kujua ili wajue kwamba Mama Gwantwa sasa hivi anakuja na vitu vyake kama vitu vyake, au waendelee kuweka matumaini kwamba siku moja watarudi tena Mama Gwantwa na Baba Gwantwa. Hem, tuweke wazi hapo.
Mashabiki zangu, kitu ambacho nataka niwaambie, Baba Gwantwa ataponihitaji nitakuwepo, nitapomhitaji hatakuwepo. Shortcut, yule ndo sababu ya mimi kuwa Mama G, ndo sababu ya kuwa mimi Mama Gwantwa. Kwa hiyo siwezi nikawa mvimbaji kwa mtu ambaye kwa nafasi fulani kanifanya nimefahamika. Yaani hilo niwaambie, mimi na Baba Gwantwa kwanza hatujawahi kuwa na ugomvi, wala hatujawahi gombana na hatuna ugomvi wowote, lakini mikoa ndio iliyotutofautisha.
Okay. Mko vizuri.
Kwa hiyo yupo mkoani, mi nipo huku Dar es Salaam.
Sasa content zenu zilikuwa zinaondoka na mashabiki walikuwa wameshawakubali.
Watakubali kitu chochote kile. Kwani wasanii wao nao waona walikuwa wawili wawili, wako wapi? Naomba uniambie wako wapi wale ambao ulikuwa unaona kapu fulani na fulani, wako wapi? Kwa kuna
Wame na nini na maisha mengine yanaendelea. Na unadhani wewe bila Baba Gwantwa utatoboa?
wana wote niulizeje swali kama hilo? Kwani Baba Gwantwa bila mimi hawezi kutoboa? Yaani katika maisha usiweke
Atatoboa kama msakatonge, lakini kwenye content yenu kama Mama Gwantwa, kumpata Mama Gwantwa ambaye atavaa nafasi ya Mama Gwantwa ambaye ni wewe itakuwa ngumu kwa mimi ninavyoona. Lakini je, kwa upande wako unaona kumtafuta mtu ukamvalisha nafasi kama aliyokuwa nayo Baba Gwantwa, kwa upande wako inawezekana?
Amna, kila mtu atavaa nafasi inayomstahili. Huwezi ukasema mtu awe Baba Gwantwa wakati hawezi akawa Baba Gwantwa, lakini
Kwa miondoko ile ukimtafuta mtu ukamweka kwenye miondoko ile anaweza akaenda.
labda nikuweke wewe, maana wewe ndo chizi, kuna kupigwa labda wewe unaweza, lakini kwa wanaume wa daa kupiga contact kama za Baba G, kwa mimi nilivyoona za kumpiga vile, hakuna ambaye ataweza.
Tunaweza tuka
Labda nikikuweka wewe kwa sababu wewe
Kwenye content zangu zile unazionaga zile za kupigana migomba, kutupiana kwenye matope.
labda wewe, lakini na penyewe utakuwa labda nikupe jina lako, sio Baba Gwantwa, maana kila mtu na uhusika atakao uvaa.
Okay.
Baba Gwantwa ana sauti yake, Baba Gwantwa ana staili yake, na wewe una staili yako. Kwa hiyo mimi Mama Gwantwa, huwezi ukasema Baba Gwantwa atamtafuta Mama Gwantwa au mimi nitamtafuta Baba Gwantwa, ila nitatafuta kitu ambacho kitanifaa.
Au sio? Bana, mashabiki zetu bana, naona mmeona vurugu iliyotokea hapa, na huwa mnaona content zangu zile za kikilikakala za mavumbi za nini, na huyu bwana yuko vizuri kwenye hizo content. Mnaonaje tukapiga content za namna hiyo? Tunasubiri comment yenu hapa kwamba tunaweza tukaendana zile za kuchafuka zile, kwamba mimi kutokana na content zake huyu na mimi, je, tunaweza tukafanya kitu kikakaa poa? Tunasubiri kuona comment zenu hapa, lakini kama hujawahi kuona content zangu na content zake, basi tutapiga content hata mbili za kufanya vile za matope, alafu nyenye mta comment kwamba oya, hapo mnaondoka na tunaenda mjini. Lakini ndugu yetu Baba Gwantwa, usijisikie vibaya, kwa sababu yote kwa yote maisha lazima yaendelee. Yani hakuchukii, hakuna, hana kisa na hana visa na wewe, hana chuki na wewe, ila ni vile tu maisha yanabadilika, na kama kuna sehemu alikukosea mdogo wetu mkunjulie, maisha mengine yaendelee. Kila mmoja ana changamoto zake, kila mmoja ana tofauti yake. Kwa hiyo yote kwa yote maisha yaendelee. La mwisho la kumalizia kuhusiana na wewe, tumeona umefika Dar es Salaam, ulikuwa Mlimani City, tunakuona Mama Gwantwa upo kijijini, rafiki yetu, imekuwaje? Hapa ndo unapoishi baada ya mjini, labda kodi kubwa, umehamia huku. Hem, tuweke wazi hapo.
Kwanza ukiniona mimi hapa nipo peke yangu, lakini nyuma yangu wapo watu ambao wananiangalia kwa macho yao mawili kwamba Mama G ana kitu na inabidi dogo tumsapoti.
Okay.
Mimi unaponiona hivi, nyuma yangu kuna watu ambao nikisema nina njaa watahitaji nile kwa wakati, nikisema ninaumwa hela inaingia kwa wakati.
Okay. Yaani wanaume au nini?
Sio kwamba
Maanake najua wewe ni binti na unasema hujaolewa. Ni wanaume au ni watu gani?
Amna, sio wanaume, sio kila sapoti itatoka kwa wanaume. Wapo wanaume akina kaka, wapo wanaume akina baba, ila sitaki kuwaelezea. Upo muda ambao mimi nitasema kwamba hawa hapa au huyu hapa, yupo mtu sikufichi, yupo mtu sio mpenzi wangu, sina mahusiano naye, lakini yupo kakaangu ambaye nikikoa basi kile kikohozi changu atakifanyia tiba, nitapata dawa kikohozi. Nikipiga miayo basi mwili wangu utapata chakula. Kwa hiyo niko hivi naishi da.
Natamani Hapa ni kambini.
Hapa ni kambi. Hapa ni kambi na penyewe kambi hapa tupo kama siku mbili, tumemwomba, kuna mama tupo naye humu ndani, tumemwomba tushutie location hii, nimeielewa. Na klipu zangu watu walishazoea za kijijini, lakini mi nakaa Goba Center.
Okay.
Nakaa town Mjini.
Mjini. Huku umekuja kwa muda.
Huku kwa muda, yani nakaa sehemu ambayo kodi kuilipa kichwa lazima kikuume.
Kwa maana hiyo unampiga kijembe Baba Gwantwa.
Hamna blaza, siwezi nikampiga kijembe.
Maana umesema kulipa kodi lazima kichwa kiume, na tunajua kodi ya Mbeya na huku mjini ni tofauti. Kwamba kwa Baba Gwantwa, kwa hiyo unataka kutuambia Baba Gwantwa anapolipa kodi yeye kule Mbeya na huku wewe unapolipa, nani analipa kodi kubwa?
Usichokijua blaza kajenga, blaza ana mji wake, sio mji wake tu, hana nyumba zake, amepangisha wapangaji. Kwa hiyo siwezi nikamtetemesha. Mimi nimepanga nikashindana na mtu aliyejenga. Yeye yule amejenga na mijengo yake. Kwa hiyo mimi kwanza siwezi, yani katika kitu ambacho siwezi kushindana, siwezi kushindana na Baba G. Yaani sawa sawa mimi nifanye kazi na wewe nitoke nianze kukutangazia mabaya. Yule mkali kanilea kama familia, kanilea kama mdogo wake. Kwa hiyo sina hata nikisema nimtangaze vibaya nitamtangazia nini? Mapungufu binadamu tunayo, na yeye ana mapungufu yake na mimi majina mapungufu yake. Kuzingwana lazima tuzingwane, oya oya oya, lakini kuongea kama kawaida.
Bana, sawa sawa. Na kwa hiyo mashabiki zako wategemee kitu gani kutoka kwako Mama Gwantwa?
Yaani mashabiki, kitu ambacho inabidi mtegemee na mkubaliane kuwa Mama Gwantwa, yani kazi nitakayo kuja nayo watakayoipokea ipo, yani kama nina mashabiki wale wa damdam wataipokea kazi yangu, lakini kama ni wale mashabiki wanafiki wakae tu pembeni, maana vitu ambavyo nakuja navyo vitawaumiza kichwa. Kwa hiyo kama kwa wale ambao mnajitahidi sana kutuma comment mbaya mbaya, mi comment sijali, afu kumblock shabiki ambaye ananiumiza kichwa sio shida zangu, maana najua nikikublock wewe kuna watu watano wapo wananifollow. Naongea hivyo mi namaanisha kwa mashabiki wale.
Njaa mashabiki.
Sina njaa, hamna, nitakuja na njaa kwa mtu ambaye ananitukana. Unakuta shabiki hawezi. Kama siwezi soma comment, kuna watu wanacheka. Yaani kile kitu ambacho wewe muda huo una comment ya hauwezi, kuna mtu anatuma emoji pale za kucheka. Kwa hiyo wewe shabiki ambaye utakuja kwa Mama Gwantwa utatuma comment za kunitikisa. Comment hazijai nitikisa, mimi ni kidole changu kuingia kukublock.
Haya, bana, jambo la mwisho kuzungumza na watu ambao wanakufuatilia. Jambo la mwisho ni lipi?
Watu mnaonifuatilia nawapenda sana, nawashukuru sana kwa support yenu. Unajua mimi siwezi nikajikomentia, nikashika simu nikajilike, lakini nyie mnapopoteza muda, yani ni muda mnaoutumia kunilike mimi, kucomment, kushare. Nashukuru sana, maana bila nyie mnaonifuatilia huenda mimi singekuwa Mama G. Like zenu, comment zenu, kushare kwenu ndo kunanifanya mimi nafahamika. Kwa nawapenda sana.
Umeona, huyo ni Mama Gwantwa amesema kwamba hana shida na nyinyi, hata mkimwanfollow wote ni fresh tu, na hata wale kama mna maiti hata wakidukua akaunti yake ni fresh. Na amekutukana Baba Gwantwa, amesema wewe ni limbwa tu na anakutafutia mganga, usione yupo kimya, anatafuta mganga ili akuloge tu uweze kufa, kwa sababu kuna mchango wote kwake na anaona wewe ni limbwa tu. Na